Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nimelazimika kufika katika eneo ambalo DART wanapendekeza iwe karakana. Japo kwenye maelezo wamesema kwamba eneo hili bado hawajapata uthibitisho, aidha waweke usanifu wao kwa ajili ya karakana au kumwachia mwekezaji ambaye ana mkataba na jiji la Dar es Salaam. Hapa tulipo ndipo palipokuwa kiwanda cha Sungura Textile. Serikali ya mkoa kupitia kamati ya ulinzi na usalama ilishafanya maamuzi baada ya kupokea maoni na malalamiko ya mwekezaji ambaye ana mkataba na jiji la Dar es Salaam na ambaye tayari World Bank wameshaweka utaratibu wa kutoa fedha kwa ajili ya kuanzishwa kiwanda cha vioo hapa Tanzania. Kwa hiyo kiwanda hiki cha vioo kikianzishwa hapa kitatoa ajira ya watu 6,000. Maana yake serikali itapata kodi, watu watapata ajira. DART wao wana mpango wa kufanya karakana. Ndio maana kamati ya ulinzi na usalama ikafikiri kwa busara na kwa uchumi zaidi kwamba kipi bora, kutafuta eneo lingine la jirani hapa wakafidiwa watu ikawekwa karakana na kupoteza kiwanda, lakini pia na fedha ambazo ziko tayari na World Bank. Na World Bank wameshatuandikia wakikumbushia kutaka kujua hatima ya kujenga kiwanda hiki na fedha zitoke. Mwekezaji ameshaanza maandalizi ya awali kwa ajili ya kuanza kuassemble kiwanda hiki kuanzia huko China, na akija hapa ni kufunga tu. Kwa hiyo ni watake DART ambao kwenye vikao vyote tumewashirikisha na wakawa wamekubali kwamba watatafuta eneo lingine. Kwa hiyo leo wakati wa ziara nashangaa kwamba bado wana mawazo ya kuja kujenga karakana, maamuzi ambayo tulishakwisha kuyafanya. Na ushauri wangu, sisi ni serikali, lazima tufanye maamuzi ya pamoja. Kubwa zaidi ni kuruhusu kujenga kiwanda kitakacholeta tija, kitakachoongeza uwekezaji, kitakachoongeza ajira, kuliko kuwa na sehemu kubwa kama hii ukapaki magari yako ya mwendokasi ambalo eneo linaweza likapata. Awamu ya kwanza imekamilika ya kutoka mjini kwenda Kimara, lakini pia na matoleo yake ya Moroko. Lakini awamu ya pili inayotoka Mbagala kuja mjini tumeona, na wiki mbili zilizopita nimetoka kukagua. Awamu ya tatu ni hii ya kutoka mjini kuelekea Gongo la Mboto. Zipo awamu sita. Awamu ya nne iko katika manunuzi. Lakini kikubwa nimekuja kukagua kuona mradi unavyotekelezwa, kuona kazi zinazofanyika, kwa sababu mpango wa BRT kwa mkoa wa Dar es Salaam ni kujenga kilomita 150 na mradi huu wa Gongo la Mboto ni kilomita 23.3. Mradi huu wa awamu ya tatu ambao utagharimu kwa kulipa mkandarasi zaidi ya bilioni 231. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuifungua Dar es Salaam. Hapa tulipo leo, wananchi watatoka Gongo la Mboto wataingia airport kwa kutumia mwendokasi. Inaenda kumpunguzia mwananchi Hata aliyeko huko baada ya kukodi teksi sasa watafika airport moja kwa moja kwa mwendo kasi. Shukrani kwa Mheshimiwa Rais namna ambavyo anaweza kusimamia kuona kwamba mradi huu unakamilika. Ni mradi ambao kwa mujibu wa mkataba unatarajia kuisha mwakani mwezi Machi. Kwa hiyo na mkandarasi anajua hilo, mwezi Machi 2024 awamu ya tatu itakuwa imekamilika, na awamu ya pili ya kutoka Mbagala mpaka mjini nayo mwezi Machi mwaka huu inatakiwa kuwa imekamilika. Ni matarajio yangu kwanza awamu ya pili ya Mbagala kuja mjini ikamilike, lakini na hii ikamilike. Tuna jambo letu 24 25. Kwa hiyo na haya ni mambo yaliyoahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni matarajio yangu nyie mnaomsimamia mkandarasi mtahakikisha kwamba kazi hii inakamilika. Vyote vilivyoelezwa kuwepo na
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.